Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, na tumekutana kwa zote ambazo trend kwa mitandao ya kijamii. GIGYMONEY ameamua kuwavaa ICU Juma Lokole, Kwisa pamoja na Maimartha kwa sababu hawa ndo wanakuwa yeye GIGYMONEY anaamini kwamba ndo wachochezi wa mambo. GIGYMONEY anaamini kwamba kina Juma Lokole ndo wanakuwa wanatafuta content ya kwenda kuchonganisha watu. Kwa hiyo yeye amechukizwa sana kina Juma Lokole kuwa wanafuata watu wanaanza kumzungumzia yeye GIGYMONEY, na si mara moja ashakuwafoka, ashakuwatukana, lakini wao hawaachi kwa sababu ni kazi yao, ni wambea na kazi yao ni kupata contents kama hizo. Kwa hiyo yeye GIGYMONEY wanamkela, lakini ndo hivyo sasa, wao hawawezi kuacha kwa sababu ni sehemu yao ya maisha, ni sehemu yao ya kazi. Lakini yeye ameamua kuachana, ameambia kwamba Juma Lokole, just imagine basi shoga yako KAJALA Masanja au anatukanwa kila siku hivyo, au rafiki yako Paula au Esma Platnumz au anatukanwa na kuzalishwa kwa mitandao ya kijamii, mtu anakuja kumwongelea vibaya, utajisikiaje? Utajisikia vizuri kweli? Umeona? Akamwambia Maimartha, wewe ni mama yangu, wewe ni mtu mkubwa, wewe ni zaidi ya mama yangu, umri wako ni mkubwa sana, lakini bado unaendelea kuniongelea mimi, bado mnakuwa mnatafuta chokochoko na mimi. Kwa hicho kitu kwake GIGYMONEY kilikuwa kinamkera sana kina Juma Lokole kuwa wanatafuta trend, kutafuta story kupitia yeye GIGYMONEY, kinakuwa kinamkera sana. Tumsikie kwanza hapa akiwavaa hawa watu wa ICU kina Juma Lokole, Maimartha pamoja na Kwisa.
Sidhani kama utapenda siku akimwongelea mtu bosi wako KAJALA, amchambe, amdhalilishe, au amuongelee shoga yako Paula right now. Au sasa hivi Juma mtu aje amuongelee Esma. Na nakaa hakuna Tanzania mtu ajui kama Esma ana mvutano na mtoto na alikuwa na Pretty Imani. Hataki hata mwanae amuone. Kwa nini? Have you, so you can just come to my life every time you feel comfortable. Muda ukijisikia tu Juma uanzishe topic, kwa sababu wewe Juma Lokole, maniga, no, it's not working like that. Kwisa tu, Maimartha, wewe ni mama yangu, una umri wa mama yangu, tena mama yangu afika mdogo kwako. Ila wewe oya, mimi sikuheshimu bro. Last time mimi nikuangalia kwa nataka nikumwagie chakula mzee. Nyinyi mnakuja kuwapa watu lawama bro. Uwe huru sijui mnautoa wapi kwanza. Kwa kwenda kumuuliza mtu maisha yangu, kila mtu kitaka vitu viende. Gigi, Gigi, Gigi. Gigi, she's tired, bitch nigga, she's tired. Gigi, she's tired. Juma, kila mtu unampa mileage akiwa ananiponda. Mbona unanichekea? Kumbe mimi unipendi. Kwa nini unanichekeaga sasa? Bora ukae kwenye wene mimi nijue Juma Lokole mimi anipendi. You, yani sio unakiniona, baby, baby, who's your fucking babe? Brother, who's your babe? Eti Gigi mnafiki atajiliza. Nijilize kwako wewe Juma. Kwa kipi Juma? Yaani unamjeza wewe msichana kipi wakati anatumia iPhone 6s? Si mumpe hata iPhone 8. Juma, unajua unaongea naye? Kwisa, mnajua mnamuongelea? Kwisa umeoa. Unataka niongee nachotaka kuongea sasa hivi? Kwa sababu una uhuru wa kukaa kwenye TV na mwanangu akakuta channel hiyo ana
Kama umetoka kusikia, lakini Juma Lokole hapa amekuja akajibu akamwambia kwamba we marufuku kwa mabosi zangu, hata wewe GIGYMONEY ni bosi wangu, unajikataa tu, unataka chapati nini? Anamwambia kwamba hata wewe pia GIGYMONEY ni bosi wangu, au unataka chapati? Afu akacheka Juma Lokole. Wasema eti wanamuita Juma shoga yangu, ila Juma wanasema kwamba Juma, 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 Juma. Of course GIGYMONEY imeshamwandama sana. Kila siku mnatafuta cha kuongelea kwa GIGYMONEY, kila siku mnamtafuta GIGYMONEY. Of course Gigi ana haki ya kusema hivyo kwa sababu imekuwa ni too much sasa. Yaani kila siku lazima muongelee GIGYMONEY, sio poa Juma. Wanasema kwamba Gigi ana makusudi, ameingia live usiku, kuna watu 6,000 wanamtizama. Unajiuliza hao watu hawajaoa, hawajaolewa. Kikweli GIGYMONEY ana watu jamani. Mtu anaingia live anapata watu 6,000. Gigi ni hatari kwa kweli. Gigi ni hatari sana. Ana mashabiki wengi sana. Wanasema natamani huyu dada angeolewa na TID, ila nampenda sana jinsi anavyojiamini. Wanasema Juma Lokole, check hii ngamia, you can't even describe yourself. Yani hata ukiambiwa ujiseme ulivyo, unajua huwezi, kwa sababu pia wewe unajishuku ulivyo change. Mpuzi kabisa. Malipo ni hapa hapa duniani. Ushawahi sahau hilo maisha, maishani just continue. Unaendelea kudhalilisha wanawake wengine. Juma Lokole sio vizuri. GIGYMONEY kaongea ukweli kabisa na kaongea kutoka moyoni. Uache kumfuatilia. Basi kwamba Juma Lokole atuache jamani, ICU yetu inoge. Haya mambo ya umbea ndo tunayataka sisi. Wasema hiyo nchi imejaa Waswahili kama nyie.
Kama nyie, what do you expect? Wakipata gari ya Mwingereza wanajimwambafai. I can't raise a child in Tanzania kikweli. Mimi ni Mtanzania lakini wanangu wote wamekulia nje. Wasa kwamba wanamchokoza lakini nyie watu wa ICU sio vizuri, mwacheni. Wasema ICU wanafiki tu wale wote. Kweli kabisa umeongea ukweli dadangu. Wasema kwamba mwagie chakula cha daku. Wasema na bado yupo live achezea gift wewe. Kwani mnamchokozaga wa nini huyu dada jamani? Anaweza kaingia live akautukana wiki nzima na bando lake waga sitini la mwaka hata sielewagi. Wasema kwamba hii wiki ni ya moto kweli kweli. Nyie Gigi anatapatapa. Wasema haki napenda ugomvi mimi. The way nipo hapa mpaka saa hii nyie Gigi akiwa anagombana, she is not romantic. Wasema kwamba afata nyayo za Aunt Gigi anataka shobo, tutamnyosha. Wasema wa kiume kuna TID, wa kike ndio huyu sasa Gigi Money. Wewe ulikuwa Nigeria, why asingekuoa? Mwache mwenzako wakae kwa ndoa yake atulie, wewe nenda kwa Mnigeria wako. Wasema kwamba kwa Juma hapo nipo na wewe kabisa Gigi Money. Juma Lokole mambo yake au ya kina Esma huwa hayaongelei kabisa, lakini watu baki utaona anashadadia anakuja juu na mdomo wake. Juma Lokole ni mpumbafu, ni mnafiki sana, mimi namchukia mno. Wasema Juma ni mnafiki darling, alafu wale wenzake ndo nyoka kabisa. Yaani wasikuchanganye, waache wote wajiongeleshe wenyewe please. Umewajibu basi wabebe hayo, usiendelee kuwapa promo. Wewe kaa kimya Gigi Money, nakupenda sana. Wasema kichwa Gigi ilivyoweuka ndo mimi mara tatu yake. Yaani nina hasira mimi dakika mbili tunacheka, ukizingua vita inaanza. Wasema Gigi wale ni wapuuzi sana wote. Wasema hii ni hasara ya taifa. Mwanamke huyu ni laana ya nchi. Aoya Mojei, kamata hii mwanamke uwe uwa kabisa, tuzike. Wana tumezamilia kabisa na tutatoa dhamana endapo tutapelekwa gerezani, kwa sababu imekuwa inaibisha nchi. Nchi inaonekana ina wanawake wa ovyo, kumbe wapo wanawake wazuri, ila ni hii tu mwanamke wako ambaye umezaa naye. Wasema umri wa mama yangu, wewe mama yangu nyie, kuna wamama wapuuzi kweli kweli. Wasema ngoja nipite tu kushoto kwanza, Gigi Money ameshavurugwa jamani, tumwache tu. Wasema kwamba Gigi wangu jamani, wasema Gigi ni kiki. Wasema kwamba jamani Gigi ajifunze kunyamanza, watu wanamfanyia makusudi, wakijua ataongea mwisho atapata ugonjwa wa koo bure. Maskini wa Mungu, Gigi Money achana nao kabisa, wengine wanakuumiza bure. Wasema Gigi anapenda watu wakae upande wake hata kama anakosea yeye. Yaani Gigi anachotaka ni huruma za walimwengu, anataka watu wamshabikie yeye tu hata kama anakuwa na makosa. Wasema ila ICU walizingua sana nyie. Sasa kwamba ongea habari za Kwisa basi. Wasema kwamba huyu dem anahangaika sana kwa kweli, anahangaika sio bure. Yaani anateseka sana. Wasema Juma Lokole umefikiwa na wewe. Muache dada watu, wamesema umwache, umwache kabisa, maana umezidi kumuongelea, umezidi kumdhalilisha, umezidi kumtukana. Sasa nakuomba umwache. Yes, of course, tumwache tu jamani, tutafanyeje jamani? Mambo ndo haya haya, mambo ndo haya haya. E bwana, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako chini nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya 2GEZA Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Na kazi yangu ni kusogezea taarifa zote ambazo kila siku kila wakati tunakuwa tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo Jah akibless kwa info zaidi. See you once you see me